Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuae, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku ya Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue, hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Wakati ule watu wawili watakuwako kondeni, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa.
Amina. Yohana 14 mstari wa 2 na wa 3.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Unajipangaje? Maana Yesu anazungumza, ninaenda kuandalia makao, kisha nitarudi tena niweze kuwachukua. Na Yesu atakanyaga katika ardhi hii, hatabaki mawinguni, wenye nguvu ndio watakwenda naye. Je, unayo nguvu? Unayo nguvu? Ni maswali ya kujiuliza kwa majira tuliyokuwa nayo. Kama inafika mahali tunatafuta wataalamu wanaojua magari mazuri, hata unapojenga nyumba unatafuta fundi mzuri kwamba ili nyumba yako isiweze kubomoka, msingi wako usiweze kuyumba, kwa sababu unatafuta kitu kilicho bora. Maandalizi yetu tunajiandaa kupitia neno la Mungu. Tunajiandaa kwa njia ya maombi, tunajiandaa kwa njia ya utoaji. Haya yote ni maandalizi kwa ajili ya kurudi Yesu mara ya pili. Maana unapovikosa hivyo pia maandalizi yako wakati mwingine yanaweza yakawa ni magumu. Maandalizi yako yanaweza kuwa ya shida, kwa sababu maandalizi yanatakiwa pia uwe na ufahamu wa kimungu. Haleluya, haleluya. Unajiandaje? Unajiandaje kwa habari ya kurudi Yesu tena mara ya pili ili uweze kwenda naye? Wanafunzi wakauliza maswali. Sijui kama ulishawahi kukaa ukajiuliza maswali, na ndio maana